Habari gani mpendwa msikilizaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakuja kukuelekeza namna gani tunaweza tukaitumia hydrometer na namna gani unatakiwa upime. Kwenye video mbalimbali nimekuwa nikielekeza, leo nimeamua kutoa video moja ambayo itaelekeza jinsi ya kupima na kwa nini isipotosha hydrometer kufikia bome 30 unafanyaje. Maswali yote haya huwa naulizwa na majibu yake naweza nikajibu leo hii. Haya, tunaenda kuona. Kama unahitaji kitabu chetu ni soft copy hicho unatumia kwa WhatsApp, kina mambo mbalimbali. Hii ni hydrometer yetu na tunafahamu joto ambalo linatakiwa hawa hydrometer au baume ambayo inatakiwa katika utengenezaji wa sabuni ya magadi inatakiwa isizidi 30 na isipungue 30. Nadhani unaiona hii hapo hydrometer ipo kwenye nani, nitaifungua kama hivyo unavyoiona. Nikishaifungua hapo ninakwenda kupima. Kwa hiyo siku ya kwanza utatengeneza caustic soda na maji, itakuwa caustic solution. Siku ya pili utakwenda kupima bome ambayo tunataka sisi isome bome 30. Nadhani hapo umeona 10, 20, 30, 40, 50 na 60. Kwa hiyo unaenda mstari ufike pale kwenye bome 30. Nadhani hayo maji ya caustic solution kama unavyoona hivyo, na nikapima na hiyo hydrometer na imezidi kidogo, imeingia ndani kidogo hivi. Maana yake yani bome 30 hapo imepita, yani kwamba ipo kama bome 27 imeshuka chini. Kwa hiyo hapo tunaona kama hivyo napima hivyo. Hapo inatakiwa uangalie kwa makini, unaisimamisha hiyo hydrometer, unapima hayo maji. Hayo maji sio maji ya kawaida, hayo ni caustic tumeweka na tumechanganya na maji. Kwa hiyo ni haya hapo. Kwa hiyo utapima hivyo, ikizidi 30 utaongeza caustic kidogo, utakoroga, baada ya muda fulani utapima tena. Ikipungua, sorry, ikizidi caustic utaongeza maji kidogo, utakoroga, baadaye utapima tena. Ikipungua utaongeza caustic ili ifikie kwenye 30. Kwa hiyo baadaye utapata vipimo kamili. Ila kwenye kitabu sio lazima uwe na hydrometer, ila kama uzalishaji wako mkubwa lazima uwe na hydrometer. Ila kama uzalishaji wako mdogo, kwenye kitabu kuna formula ambayo itakufanya utengeneze bila hata kuwa na hydrometer na sabuni inakuwa safi tu. Kwa hiyo utakoroga kama hivyo unavyoona hapa, Bwana Michael anakoroga, pembeni pale kuna Mama Oliver, pembeni hapa kuna Daniel Mwakitalu, wanakoroga hivyo kwa sababu pale tumepima imepungua, ipo kama kwenye 28 hivi. Hizi errors zinatokea kwenye upimaji wa caustic. Kwa hiyo unaweza ukapima ukapata 28, kwa hiyo tunaenda tena kupima ili isome 30 kama unavyoona hapo. Nadhani hapa kamera ni ngumu kidogo kuona, ila inatakiwa tuione hapa. Je, imefika 30? Ona kama hivyo. Nadhani unaiona hapo imefika 30 kabisa hapo kwenye mstari wake mkubwa ule wa 30. Kwa hiyo mchezo wetu unakuwa ni kupima hivi ili ujue. Na ikipungua uongezi maji humu tu, unaongeza maji kwenye ndoo ile yote yenye caustic soda ile. Maana yake ikizidi caustic, maana yake inasoma mfano 32, 33, unaongeza maji kwenye ile caustic solution, unarudisha yote, unakoroga, afu baadaye maji yake ni kidogo tu kama nusu lita au robo lita, afu baadaye unakoroga tena. Basi ni hivyo, nikutakie siku njema. Na jinsi ya kupima na hydrometer ni hivyo. Kama unavihitaji vitabu vyetu, ni pia tuna vitabu vitatu ambavyo tunavyo. Tulikuwa na Amka Kijana, siku hizi hatukitumii kile kitabu, tumekiboresha, ni hiki Jiandalie Ajira. Tuna kitabu cha sabuni ya magadi na tiba. Hapa ndio sabuni za kahawa, mkalatusi, mwani, liwa, manjano zipo kwenye kitabu hichi hapa. Pia unaweza kujipatia kwa wale wa usindikaji, unaweza kujipatia kitabu chetu cha usindikaji wa pilipili, tea masala, hizi masala za aina mbalimbali, ungalishe na elimu ya jinsi ya kufungua kiwanda cha pilipili au kiwanda cha usindikaji. Ni mimi mwalimu wako Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nikutakie siku njema.